Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumamosi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu tunalipata kutoka katika Injili ya Marko sura ile ya 11 aya ya 27 hadi ile ya 33. Nitaisoma. Yesu na wanafunzi walifika Yerusalemu. Alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu. Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliwaogopa watu, maana watu wote walimuona Yohane kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, baada ya Yesu Kristo kuweza kulisafisha hekalu, aliondoka akaenda Betania. Kesho yake asubuhi akarudi tena pale pale Yerusalemu. Anajua wazi kwamba makuhani na waandishi na wazee wamepanga mipango ya kuweza kumwangamiza. Akarudi pale pale. Kwa nini anarudi tena Yerusalemu? Na alipofika Yerusalemu akaenda moja kwa moja hekaluni. Usisahau kwamba hekalu palikuwa ni mahali kwa ajili ya sala, na kila Myahudi ilikuwa lazima aende akasali. Anatufundisha kitu kimoja kikubwa sana. Yesu alijua alilokuwa analifanya. Alijua ni kitu gani alichokuwa anakitafuta katika hekalu la Mwenyezi Mungu. Akutane na baba yake na baadaye pia aweze kufundisha. Kuna nyakati ngumu za maisha unaweza kupita nazo. Eneo la kanisa, eneo la hekalu ambapo ulidhani itakuwa ni eneo la faraja kwako, utakutana na upinzani mkubwa, maneno ya watu ya kuweza kukuangamiza na mipango mibaya ya watu kuweza kukuangamiza. Wengi huwa wanakataa kwenda kanisani, wanakataa kwenda katika nyumba za ibada, anajitenga kabisa, anajifungia. Hujui unaolitafuta. Hekaluni huendi kukutana na wale watu maadui zako. Hekaluni unaenda kukutana na Mungu aliyekuumba, baba yako mwema, ambaye katika maisha ya duniani hapa siku moja utaenda kusimama mbele zake, utatoa hesabu ya matendo yako, utatoa hesabu ya maisha yako. Nenda kama alivyofanya Yesu, alijua alikuwa analitenda. Nenda katika hekalu la Mwenyezi Mungu ukakutana na baba yako na Mungu wako, umuombe, umweleze hata ile mipango mibaya ya maadui zako ambao wanapanga juu yako. Usiache kujitenga kwa ajili ya watu wachache. Anafika hekaluni akaanza kufundisha, na staili ya rabi mwema aliyejua kazi yake alikuwa anaifanya, alikuwa anafundisha akiwa anatembea, watu wanamfuata. Makuhani, waandishi na wazee wakajawa wivu. Kwa nini watu hawawasikilizi hawa? Kwa sababu mojawapo ya majukumu ya makuhani katika hekalu ilikuwa ni kuwafundisha watu neno la Mwenyezi Mungu, wajue namna gani ya kuweza kutembea katika njia za Mwenyezi Mungu na kupokea sadaka. Wakawakuta watu wengi wanamfuata Yesu, wakajawa na wivu, kwa sababu jana yake aliwaondoa wale wote walikuwa wanafanya biashara katika ile ua wa nje, na baadaye pia sadaka zile walizokuwa wamezileta biashara zao zikawa zimeharibika. Ndipo wakaja wakamweka Yesu kikao, wanamweka Yesu barazani, wakimuuliza swali kwamba ni kwa mamlaka gani unayatenda haya?
Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Mpendwa mtazamaji, swali hili au maswali haya wanaomuuliza Yesu, hawa walikuwa wamejipanga, kwa sababu kisheria mwenye mamlaka ya kuweza kufundisha hekaluni alikuwa ni kuhani, na Yesu Kristo hakuzaliwa katika ukoo wa kuhani, hakuwa kuhani. Na baadaye pia ni mamlaka gani iliyompelekea kwamba huyu hapa aweze kufanya hiyo? Hivyo asingejibu kwa usahihi kulingana na hili swali, wangeogekea watu kwamba huyu hapa Yesu anayefundisha ni mzushi, kwa sababu yeye hana mamlaka, hajapewa yani kazi hii ya kufundisha, hakuna mamlaka yoyote ile kisheria ambayo imemuidhinisha afanye kazi hii. Na ndio maana katika ile kundi walikuwa na waandishi. Waandishi hawa ni wale ambao kwamba ni lini siku ulipokuwa unapewa hii huduma ya kufundisha iliandikwa au ulisaini, na wazee walikuwa wanashuhudia tendo hilo. Yesu alipoona mbinu yao katika maswali haya wanavyomuuliza, na yeye akaamua kuuliza swali. Swali lenyewe akawapeleka moja kwa moja kwenye kile kilichotokea nyakati ambazo Yesu Kristo alikuwa anabatizwa. Je, anauliza swali, ubatizo wa Yohana ambayo ninyi wote mlienda na kuna wengine pia hawakwenda, anawauliza ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu? Akasema nijibuni. Wakatoka wakaenda kujadiliana, na katika majadiliano yao wakasema hivi, tukisema kwamba ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Kwa hiyo dhamiri zao, ingawa walikuwa karibu kabisa katika lile hekalu la Mwenyezi Mungu anapokea sadaka, dhamiri zao, nafsi zao walikataa ujumbe wa Yohana Mbatizaji. Walikuwa ni watu ambao wapo pale kimaslahi. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwa manabii wakubwa Yohana Mbatizaji halikuwagusa. Walikuwa pale kutafuta faida zao tu. Hawakwenda pale kukubali kuweza kubatizwa, kuweza kuanguka, kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Na hayo ndio maajabu sana. Utajikuta asilimia kubwa ya watu wanaofanya kazi katika maeneo ya kanisa, wanaofanya huduma katika maeneo ya kanisa, hawamwamini, hawaamini hata lile neno linalotolewa. Mikutano mikubwa, mahubiri yanavyoendelea katika eneo lile la hekalu, habari njema inavyohubiriwa katika lile eneo, wao wako bize na mambo mengine, wapo katika shughuli nyingine, hawakai kwa ajili ya kulipokea lile neno la toba, waweze kurarua mioyo yao, watengeneze njia za Bwana kama Yohana Mbatizaji alivyozungumza. Hawakumwamini, na ndio maana wakakaa pale wakajadiliana, wakasema hatukumwamini Yohana Mbatizaji, ni wanafiki viongozi hawa, wakuu wa makuhani, waandishi na wazee, hawapokei ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakasema tukisema ulitoka kwa wanadamu, wakaanza kusema tunawaogopa watu. Na hilo jambo la pili, mpendwa mtazamaji, naomba ujifunze. Angalia hawa viongozi wa dini wanawaogopa watu kuliko kuweza kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wana hofu na watu katika matendo yao ya kutokumwamini Yohana Mbatizaji na kumwamini Yesu. Wanawaogopa watu kwa sababu watu wote, watu wa hali ya chini walimwamini Yohana Mbatizaji, na ndivyo ilivyo hadi leo hii. Watu wa hali ya chini wenye maisha ya kawaida kabisa, ambao si viongozi ndani ya kanisa, kwenye mahekalu, wanaamini sana mabadiliko makubwa. Angalia asilimia kubwa ya watu wanaenda kufanya maungamo ni watu wa hali ya chini. Asilimia kubwa ya viongozi wengi ambao wapo katika maeneo ya makanisa huwa hawafanyi maungamo, hawafanyi toba, hata zaka wanapotoa hawatoi, bali watu wa hali ya chini ndio wanaofanya hivyo. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanawaogopa. Muonekano wao kwa watu wa nje wanaonekana ni watu wa Mwenyezi Mungu, lakini mbele za Mwenyezi Mungu hawaonekani katika ukweli huu. Ndio maana Yesu akazungumza, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Tutakapoenda mbinguni, kuna watu ambao tulidhani kwamba hawa ni watakatifu, tulidhani kwamba hawa watakuwa mbinguni, utawakuta wako motoni. Na wale ambao walikuwa katika hali ya chini ya umasikini, wakiwa wanyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu, tutawakuta wakiwa kule mbinguni, wako pamoja na Yesu Kristo, kwa sababu walipokea ujumbe wa unabii, walipokea ujumbe wa Yohana Mbatizaji wa kuweza kurarua mioyo yao na kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Walipokea ujumbe wa Yesu Kristo. Lakini wale viongozi walikaa Katika mahekalu wakiwa wanafanya biashara, wamegeuza nyumba za Mwenyezi Mungu kuweza kuwa ni mapango. Baadaye wakamwambia Yesu, hatujui, wakati walikuwa wanajua ukweli. Na Yesu akawaambia, na mimi sitawaambia ni kwa mamlaka gani nayafanya haya. Akaondoka akawaacha hivyo. Yameandikwa haya kutuonya tunaoishi katika nyakati hizi, tumrudie Mwenyezi Mungu, tuache ugumu wa mioyo yetu. Tunajifanya tuko maeneo ya kanisa, lakini hatupokei ukweli wa Mwenyezi Mungu. Tupo kufanya maangamizi kwa ajili ya watu wanyofu ambao wanatuambia ukweli. Na Mwenyezi Mungu atuhurumie katika dhambi hii. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.